Siku 60 baada ya serikali kuwaagiza watu waliokuwa wakiishi kwenye msitu wa Mau kuondoka kwa hiari, kamishna wa kaunti ya Narok Samuel Kimiti amethibitisha kwamba wengi wao tayari wametii agizo hilo. Maafisa wa serikali wanasema familia 3184 tayari zimeondoka kutoka msitu huo kati ya zile 3366 zilizoorodheshwa kuwa zinaishi humo kinyume cha sheria. Familia zingine 182 pia zimeondoka lakini bado hazijavuna mazao yao. Mashirika ya serikali yanayoongoza shughuli ya kurejesha hadhi ya msitu huo yamepokea hati na stakabadhi za kumiliki ardhi zilizokuwa zimetolewa kwa wakazi hao.
Tuliomba wananchi walete titles ama agreements. Kwa upande wa title tumepokea title 12 na agreements 77. Hao ni wale watu ambao wameleta title wakiclaim ya kwamba hizi waliuziwa mashamba na mtu fulani na kumbe mashamba haikuwa halali, ilikuwa ya msituni. Tuliwaambia walete hizo title na agreement na waandike statement, ndio sasa uchunguzi uanze.
Kimiti alipuuzilia mbali madai ya baadhi ya wanasiasa kwamba shughuli ya kuwafurusha watu kutoka msitu huo inatekelezwa kwa njia ya kinyama, hususan kuhusiana na shule 15 ambapo wanafunzi walikuwa wakifanya mtihani wa darasa la 8.
Examination center ni zile shule zilizaa hizo shule mpya, na hizo shule ziko nje ya Mau. Kwa hivyo watoto wale walikuwa nasomea hizo shule na wamefika kuwafanya mtihani, wote walikuwa wamejisajili kwa zile shule tunaita parent school, zile ziko nje ya Mau, na watoto hao wote walifanya mtihani.
Aidha, alipuuzilia mbali juhudi za baadhi ya viongozi za kuwazuia watu kuondoka kutoka msitu huo, akisema wanaondoka kwa hiari. Juhudi za kupanda upya miti katika msitu huo zitang'oa nanga kesho, ambapo Wizara ya Mazingira, serikali ya kaunti na wakereketwa pamoja na jamii wanatarajiwa kupanda miche milioni 10. Tayari watu 400 wameajiriwa kuongoza shughuli hiyo. Nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka msitu wa Mau, jina langu Sarafina Robi.